Wangapi katika wanawake leo ambao wanauza miili yao? Na sisi tunajua hapa ndugu zangu, wanafanya kazi ya ukahaba. Anasema huyu mwanamke wakati alipoamua kuolewa na mme wake, wazazi wake walikataa asiolewe na huyo mwanamume. Sasa yeye alipolazimisha kwamba lazima aolewe naye, na akaenda kwa kadhi akafunga ndoa, hakutaka makubwa, wazazi wake wakakata uhusiano na huyu mwanamke, wakamwambia kuanzia leo usije hapa kwetu, na mandugu zake pia wakakata uhusiano naye. Akazaa naye mtoto mmoja. Haikupita muda ule mume akafariki. Mume alipofariki, wazazi na mandugu ya ule mwanamke hata wakuhudhuria kwenye mazishi, na wakamwambia, bwana, uliamua maisha yako, endelea hivyo hivyo. Sasa mwanamke anatuambia, jamani, mimi nisipofanya kazi kama hii, mnatarajia mimi nitaishi vipi na mtoto wangu huyu? Utamjibu nini ndugu yangu? Mimi sina watu, sina wazazi na wako hai, sina mandugu, sina wajomba, hakuna Muislamu yoyote ambaye ananijali mimi. Unataka nifanye nini? Wewe utamjibu kitu gani ndugu zangu? Na huko analia maskini, anajua kwamba hichi ni kitu ambaye si sawa, lakini hana budi afanye nini? Ndio tulipoweza kuzungumza naye, akasema yeye yuko tayari kuacha hii kazi ya ukahaba maadamu amepata biashara ya kisawasawa atawacha. Biashara gani anaweza kufanya? Akasema bana, mimi naweza nikauza nguo za mitumba. Mama yangu ni hodari sana katika hii kuuza nguo za mitumba, na mimi nimewahi kwenda naye kule Gikomba. Kwa hivyo mimi nikipata kama shilingi 8,000 ya Kenya, wakati huo ndugu zangu, 8,000 ya Kenya si pesa nyingi, nitanunua ile beli nzima, au nitakwenda nitafanya kamera. Kuna kitu inaitwa kamera, unakwenda kuchagua zile nguo nzuri, alafu inshallah mimi nikishaanza hii biashara, wallahi mimi nitaacha hii kazi. Mimi niko ndani ya giza na niko katika machafu makubwa ninayofanya, na huwa naifanya huku nalia. Sasa basi tukamwambia basi tupe muda kidogo, tukaenda tukafanya mchango. Huyu mwanamke tulimletea shilingi 16,000 ya Kenya. Aliwacha hii kazi ya kuuza mwili wake, akaanza kuuza mitumba, na baadaye tulipokuja kumfuatilia, alhamdulillah, alikuja akapata mume, akaolewa na akazaa na watoto wengine watatu. Wakati huo tulikutana naye. Yataka juhudi ndogo tu ndugu zangu, kwa kila mmoja wetu hapa.